Kwa majina naitwa Tabibu Kuziga ama Dr. Kuziga. Nipo mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Hai, maeneo ya Bomang'ombe. Kituo chetu cha tiba asili kinapatikana maeneo ya Dorcas, maarufu kwa Baba Mkuu. Kwa jina kinatambulika Mango Traditional Medicine Clinic. Nikizungumzia mafanikio ya mwaka 2022, kwanza sisi watu wa Mango Traditional Medicine Clinic tunajivunia ushirikiano mkubwa wa serikali ambao umeelekeza kwenye wizara upande wa afya kuweza kututambua sisi wa tabibu wa tiba asili ama tiba mbadala, kutupa kipaumbele sasa na kuweza kutimiziwa haki za msingi za kiserikali na za kikatiba kwa ajili ya kuweza kuhudumia ndugu zetu kutokana na changamoto za kiafya kupitia mimea tiba, vyakula, mboga na matunda. Upande wetu Mango Traditional Medicine Clinic tunatoa shukrani za dhati kwa ushirikiano huo wa serikali pamoja nasi kwa siku zote hizi za mwaka 2022. Niwatakie heri ya mwaka mpya ndugu zetu wote wa Tanzania wa mikoa mbalimbali na wale walio nje ya nchi ya Tanzania, lakini special niwatakie salamu na heri ya mwaka mpya ndugu zetu wa kaskazini na mkoa huu wa Kilimanjaro. Mango Traditional Medicine Clinic inajivunia uwepo wenu na kwa muda wote huu ushirikiano mlioonesha kuja kwenye kituo chetu cha tiba kuweza kupata huduma, nasi tumeonyesha ushirikiano kuwapa huduma kwa kiasi kikubwa sana. Tumesaidiana ama tumetua mzigo kwenye hospitali yetu ya wilaya kwa yale magonjwa ambayo yanasemekana yanatakiwa tiba mbadala. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wanahitaji tiba mbadala wamekuja kwetu, nasi tumewapa huduma kwa ushirikiano wao, na Mwenyezi Mungu amewasaidia kuwapa afya njema. Tunawashukuru sana. Pia naelekeza shukrani zetu kwa ushirikiano mkubwa waliotupa Radio Boma Hai FM. Wao ndio wadau wakubwa ambao wametubeba kwa kipindi chote cha mwaka na tunatarajia tutaendelea nao. Tunasaidiana kwa pamoja kuweza kuelimisha jamii kupitia sekta hii ya afya. Kwa upande wetu wa tiba asili, wamekuwa ni washirika namba moja Radio Boma Hai FM kwa vipindi ambavyo tunaviendesha, na wao wanasaidia kuelimisha jamii kwa kiasi kikubwa sana. Wa mchango wao umesaidia kuelimisha jamii, kuwafanya watu waweze kuitambua tiba asili, lakini vile vile kubadilika. Badala ya kukaa na magonjwa na kukata tamaa, basi wamekuwa baada ya kuitambua tiba asili watu wamebadilika na kuanza kufata huduma hiyo pia kama tiba mbadala wa magonjwa ambayo yalishashindikana kwenye tiba za kisasa. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wengi wao waliofika kwetu kwa ushirikiano huo wa kutambulika kupitia Radio Boma FM wamepata mafanikio makubwa. Tumeweza kusaidia wagonjwa wengi sana hapa Boma Hai, lakini vile vile tumesaidia wagonjwa wengi sana kanda hii ya kaskazini, Manyara, na wengine tumeshuhudia wakitokea Dar es Salaam ambao wanaisikiliza radio kupitia mitandao ya kijamii. Basi wengi wao baada ya kupata vipindi vyetu na maelezo yetu ya magonjwa wamekuwa wakikimbilia kwenye kituo chetu cha tiba cha Mango Traditional Medicine Clinic chini ya Dr. Kuziga. Tumefanya vizuri sana kwenye matibabu kwa mwaka huu kwa kiasi kikubwa sana. Tumeanza matibabu mwezi wa pili kwenye tarehe 26 mwaka huu, lakini namba ya matibabu sasa hivi tuko kwenye 1600 kama na 90 hivi. Utaona kiasi gani cha mzigo wa wagonjwa ambao tumeipunguza kwenye hospitali yetu ya wilaya na kuja kupata huduma ya mbadala baada ya kuwa magonjwa kwenye hospitali za kisasa yameshindikana. Na wengi wao katika 100% basi 90% wamekuwa na majibu ya ndio, ya maana ya kupona, na asilimia kama 10 tu ambao wamekuwa na majibu ya kuwa bado wao wanaendelea na huduma. Kutokana na hilo, mimi nitoe salamu tena za ndugu zetu wagonjwa ambao tumewatibia na wale ambao wako majumbani, wanaweza wakiwa na changamoto za kiafya kukumbuka tiba mbadala ambacho kipo Dorcas Mango Traditional Medicine Clinic, na tuko muda wote wa siku zote za kazi na siku zile za mapumziko. Hivyo basi wanaweza wakatutembelea kwa changamoto za kiafya, nasi tutazitatua. Sina mengi zaidi ya hayo, niwatakie siku njema na sikukuu njema ya mwaka mpya, na uwe mwaka wa mafanikio 2023, Na tubaki salama kwa mwaka huo wa 2023 na miaka inayofuata, na tu uwe mwaka wa mafanikio kwetu kinchi, kiafya pamoja na kiuchumi. Asanteni sana.